Unaweza ukashinda majaribu ya kila aina.
Mashirika ya kutetea haki za binadamu katika kaunti ya Mombasa yameunga kwa dhati kupigwa marufuku kwa Muguka na miraa. Mashirika hayo yanasema Muguka au mirungi ni kichochezi kinacholaumiwa kwa kuenea kwa uraibu na kutaja kuwa ni hatua muhimu kukabiliana na janga la madawa za kulevya katika eneo la pwani mwa Kenya.
Hawajali, wajali maslahi ya upande mmoja, watufanya sisi tuwe wanyonge. Basi tumesema hatutokuwa wanyonge kabisa. Tumeamua na tushaamua na tutaendelea, hatutokubali kurudi nyuma kabisa mpaka tuhakikishe sisi hatutaki haya mikonga ingie kwetu pwani, miraa na mongoka. Na hatusemi mongoka na miraa peke yake, ni hard drug zote. Lakini tukizungumzia habari ya hard drug, hatujui zinaingia vipi, security kwa wapi. Hii mongoka inaingia dhahiri shahiri, tunaona. Ndio sisi tunapigania zaidi, kwa sababu tuna ushahidi kamili wa kusema. Kwa yale mahadharati mengine hatuna, lakini tunasema tunajua zinaingia kwa njia siri, lakini tunasema hatutokubali na hatutokurudi nyuma. Tutasimama imara kuhakikisha mji wetu huu wa pwani hatutaki vitu kama hivyo, na hawawezi kutuambia national government haiwezi kutuingilia katika county government. Kwa sababu shauri gani tumeamua kwa na county government devolution? Ni kwa sababu tuamue vitu vyetu wenyewe, na tukikataa, tukishaamua wasituingilie. Na hiyo wakiwa wamesema wamefanya public participation, public participation hatukuona. Public participation yaanza grassroots, haianzi juu, inatoka chini mashinani na stakeholders. Leo ikiwa wao wamesema public participation ndio walifanya wakaamua, sisi hatujakubali. Sisi tunataka tufanye public participation, tuamue wenyewe, tusikizwe sauti zetu za wapwani, waonekane wapwani na kina mama wenyewe wamejitolea. Athari ya watoto wote hapa waliokuwa na athari za mongoka na miraa, ni mama anajua uchungu wake zaidi. Mama ndio anakaa nyumbani anamwona yule mtoto anavyobadilika. Mama anajua kila kitu. Kwa hivyo nina uchungu sana mimi, na nikiambiwa ni cash crop inaniumiza, basi cash crop hiyo hatuitaki. Hatutaki. Tunao mboga mchicha, tuna kila kitu hapa, tutakula hizo, lakini kama wataka biashara watuletee viazi kutoka Meru, tukubali viazi na mboga nyingine ambazo zina tutazikubali, lakini hii tushaamua wenyewe, sio hatukuambiwa na mtu, zile athari zinatufika sisi. Kwa hivyo nasema hatutaki mongoka.
Wanasema watafanya juu chini kuhakikisha bidhaa hiyo haipenyezi pwani mwa Kenya. Pia wameahidi kupigana na pombe haramu na aina yoyote ya dawa haramu.
Nawaambia vijana, simameni barabarani, isingie gari yoyote ya miraa hapa au ya muguka, because it affects our lives. Many countries in Europe, even in Tanzania, wameban. Why did they ban? Kwa sababu ina madhara hapa, kwa sababu ni faida ya watu fulani, so the whole country can die. They don't give a damn. This is wrong and we should not be treated as such. Tunasema tena, miraa inaharibu watu wetu. Unakuta vigenge watoto na mapanga huku na huku, yote yanakuja ishara ya athari ya miraa na muguka. Na hii muguka is even worse kwa sababu miraa is more expensive. With 20 shillings unaweza kupata nini muguka ukala. Hata watoto wadogo sasa wanakula. No, this is wrong. Now we fight for our right. Okay? Forget about the government. Forget about the president. We fight. It's more important our lives than anybody else.
Thank you very much.
And Mr. Ruto, you must heed this. We said no, we don't want, we don't want. Na ikiwa watu wa Meru wanataka nini, wakule kwao huko, wakufe kwao huko, watuachie wenyewe hapa.
Wiki iliyopita kaunti za Mombasa, Kilifi na Taita Taveta zilipiga marufuku matumizi, uingiaji, usafirishaji na uuzaji wa muguka katika kaunti hizo. Wamehoji kuwa madhara yake hasa kwa vijana yameongezeka katika maeneo hayo. Hata hivyo, Rais William Ruto baadaye alipendekeza agizo hilo lisitishwe ili kupisha mazungumzo ya jinsi ya kusuluhisha swala hilo. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.